Wajumbe kutoka asasi za kiraia wakiwasilisha maoni yao kwa Kamati ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Jukumu hilo amelibeba mwenyekiti wa kikosi kazi cha wanaazaki Lulu Rio, ambaye amesema kuwa walikusanya taarifa hizo kwa kuzichakata kutoka asasi zilizopo katika maeneo mbalimbali nchini.
Ni maisha bora na ustawi wa Tanzania ambayo tumeona kuwa na vipaumbele sita ambazo zimejikita katika uhakika na usalama wa chakula, huduma bora, nafuu na rafiki. Tumeona iwekwe hapo ya afya, huduma ya nishati bora, nafuu na rafiki kwa mazingira, tukitazamia mabadiliko ya tabia nchi na tukielekea kwenye uchumi wa ukijani, upatikanaji wa huduma bora na uhakika za maji, kwa sababu tumeona hii bado ni changamoto, uwepo wa makazi bora na miji na vijiji endelevu katika Tanzania, maana watu tunaendelea kuongezeka tukiangalia sensa iliyopita.
Miongoni mwa masuala walioyagusia katika mkutano huo maalum ni kubainisha maeneo ambayo yanapaswa kuangaliwa kama kikwazo cha kukwamisha utekelezaji wa dira hiyo.
Lakini pia tumesema ukosekanaji na uelewa na umiliki wa dira kwa serikali, wadau na wanajamii. Hii sisi tumeona pia inaweza kuathiri matarajio yetu, na kwenye hili tunasema lazima kuimarisha ushiriki mpana wa wananchi na wadau katika kuandaa kwa dira.
Mbali na hoja hizo, swala lingine ni namna gani dira hiyo italeta tija kwa taifa.
Mipango mizuri yote inaandaliwa Tanzania, lakini watekelezaji wakubwa wafaidika ni nchi zingine za karibu, Rwanda, Kenya na kwingineko, kwa sababu wana uwezo mkubwa sana wa kusema na kutenda. Kwa hiyo hata sisi sijui tutaweka mikakati gani ili hata tunavyotengeneza dira, basi mipango yote ya serikali, mipango yote ya vyama vya siasa, mipango yetu sisi wanaazaki na Watanzania wote kuwa na kiongozi dira itakayotusaidia kuenda mbele miaka 50, tuseme na kutenda.
Na mchakato huu umeshaanza, umeanza siku za nyuma, kwa maana ya kwamba serikali huwa haitulii kusema kwamba tutafika 2025 ndio tuanze. Kwa hiyo mambo kadhaa yamekuwa yakifanyika na kuwepo kwetu sisi hapa ni sehemu ya uandaaji au ni sehemu ya mchakato wa uandaaji wa Dira 2050.
Dira ya Taifa ya Maendeleo inayotumika sasa inatarajiwa kufika ukomo ifikapo Juni 2025. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.